Nilishusha pumzi ndefu mara baada ya kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na kisha sasa nikarejea kwenye majukumu yangu ya kawaida, na Sari alibaki akiwa anatembea tembea tu kuzunguka zunguka. Wakati ule ule sasa waliingia mzee Gandhi pamoja na mama mmoja mtu mzima mnene kiasi wa Kihindi hivi. Mama, Sari alipiga mayowe ya furaha. Ndipo sasa nilipomwona mama yake Sari kwa mara ya kwanza kabisa. Sari binti yangu. Mama huyo aliyekuwa na sinduri usoni, yani alama nyekundu kwenye paji la uso wake, aliachanisha mikono yake na kumpokea binti yake huyo kifuani. Nilikumisi sana mama yangu. I miss you so much. Sari pamoja na mama yake huyo alibusiana mashavuni. Wakati ule ule pia mzee Gandhi alipitiliza moja kwa moja na kuingia ofisini. Wafanyakazi wote wakamsalimia mama huyo wa Kihindi ambaye huyo aliitikia vizuri tu salamu zetu. Akaanza kutembea tembea dukani akiwa anashika hiki na kile na alikuwa anatikisa kichwa akiwa ameongozana tu na binti yake Sari. Pamoja na kwamba alikuwa ni mama mtu mzima kidogo, lakini urembo wake haukujificha kabisa mwanamke huyu. Na ndio hapo sasa ule msemo wa wahenga kutoka Njombe kule wanaosema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka wanapokuwa wa kweli. Urembo wa Sari kumbe ulianzia kwa mama yake kabisa na sasa upo kwa yeye Sari. Kwa kuwa alikuwa ni msichana, basi urembo wake ulionekana kumzidi hata mama yake. Lakini mama huyo naye alikuwa anaonekana kama enzi za usichana wake alikuwa ni mkali kweli kweli, na wangepambanishwa na binti yake huyo, basi yeye mama Sari angemshinda binti yake kwa urembo. Muda ule ule sasa Rauli naye alitoka ofisini kule mara baada babake kuingia, akaja na kisha kumkumbatia mama yake. Walisalimiana na kisha kawaita wote ofisini. Mama pamoja na Sari kwa pamoja wote walitazamana mara baada ya wito huo. Ulikuwa unaonekana sio wito wa kawaida kabisa, ni kama kulikuwa na kikao kimeitishwa kwa mazingira yalivyokuwa. Rauli alionekana kujawa na hasira kweli kweli, maana hakutabasamu hata kidogo. Mama yake na Sari mdogo wake wote waliongozana na kuingia ofisini. Wafanyakazi wenzangu walibaki tu wanatazamana tu, na mimi niliendelea tu na majukumu yangu kama kawaida. Mnashangaa kitu gani? Endeleeni na kazi. Rehema, yule dada ambaye alikuwa amewekwa na Rauli kama msimamizi wetu, alituambia vile. Kila mtu aliguna tu na kuendelea tu na shughuli zake. Zilipita dakika kama 30 hivi, yani zaidi ya nusu saa, kila ambapo nilikuwa napita karibu na mlango wa ofisi nilikuwa nasikia maongezi kama yalikuwa yamepamba moto kweli kweli ofisini baina ya wanafamilia hawa, lakini sauti zilikuwa zinasikika kwa mbali kweli kweli kutokana na ofisi hiyo ilivyokuwa imejengwa kiustadi na kiusalama pia. Lakini nikasikia mpaka majibizano, nikisikia sauti ya Sari kwa mbali. Alikuwa ni kama amekuwa mkali na alikuwa analalamika. Wakati nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu za kupanga panga kompyuta zilizokuwa na kasoro ambazo hizo zilikuwa zimeharibika wakati wa kubebwa ama zilizokuwa zimerejeshwa na wateja sababu ya hitilafu, ndipo mlango wa ofisi ulifunguliwa na kwa mwingine bali alikuwa ni Sari. Paulo akaniita vile Sari. Na naam Sari, niligeuka kumtazama. Ingia ndani ya ofisini. Kwa nini wewe ingia tu? Akaniambia vile. Niliguna na kusita kwa sekunde kadhaa na kisha ikabidi sasa nimfuate na kuingia naye. Niliwakuta wote walikuwa wamesimama pamoja na huyu kijana Arjuni. Sisi tumesema kwamba tuonyeshe huyo mwanaume ambaye unampenda. Mbona sasa unamleta huyo mfanyakazi mweusi ofisini na anahusika na nini humu? Ama kwenye mazungumzo yetu ametajwa humu? Maana umesema kwamba Arjuni humtaki yeye, tunakulazimisha kuolewa naye. Mimi nimetoka na India mpaka hapa taratibu za harusi zianze, wewe unaanza kubadilika. Mama Sali alimwambia vile binti yake kwa ukali, akizungumza kwa rafudhi ya Kihindi hivi. Huyu ndiye mwanaume ambaye mimi nimemchagua na ndiye ambaye nampenda. Sari alizungumza vile kauli ambayo ilinishtua kweli kweli, maana alikuwa amenishika mkono muda ule. Nini? Umechanganyikiwa wewe ama unazungumza kitu gani Sari hapa? Kila mtu alikuwa anashangaa kweli kweli na kumuuliza maswali Sari. Nilibaki nikiwa nimetoa macho mbele ya wanafamilia wale wa Hindi. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kauli hiyo ya msichana Sari aliyokuwa ameitamka mbele ya wazazi wake kabisa wawili, baba na mama, na mbele ya kaka yake Rauli na mchumba wake mwenyewe pia Arjuni, na mchumba wake mtarajia waliokuwa wamechaguliwa Arjuni, kwamba yeye alikuwa hamtaki na mimi ndiye alikuwa ananipenda. Mpumbavu mkubwa wewe. Mama yake alimzaba kofi la uso Sari, akabaki tu amejishika shavuni na alikuwa analia na alikuwa amejawa hasira kifuani akihema, akashindwa kabisa kuvumilia. Aligeuka na kisha kutoka ofisini humo akiniacha mimi nikiwa nimekosa cha kuzungumza. Nilikuwa njia panda tu, sielewi, naona ndoto kama sio ndoto. Niligeuka na kisha kutaka kutoka pale ofisini. Kijana, subiri hapo hapo, Mzee Gantri alizungumza vile. Nilisimama tu bila kugeuza shingo yangu nyuma.
Mzee huyo akanifuata na ndipo sasa nilipogeuka kumtazama nikihisi magoti alikuwa anagongana. Nilikuwa nashindwa kabisa hata kuamua nifanye kitu gani. Na kingine sikuelewa kabisa kauli ya Sari ni kwamba alikuwa amemaanisha ama alikuwa anataka kunitumia tu mimi kama ngao ya kukwepa kuolewa na kijana huyu Arjuni Muhindi mwenzake. Hapo sasa aliniacha njia panda kabisa, maana kwanza hajawahi kabisa kunitamkia kwamba alikuwa ananipenda. Mimi nilikuwa najua kwamba alikuwa ni bosi wangu na rafiki tu, si zaidi ya hapo, na hata mimi sijawahi kabisa kumtongoza. Na kingine ambacho nilikuwa najiuliza, kama alikuwa ananitumia kama ngao tu ya kumkwepa huyo Arjuni, basi ni kwa nini sasa simtafute kijana mwenzake wa Kihindi kama yeye? Ni kwa nini amenitafuta mimi Mtanzania ambaye kwa Wahindi kama wao naonekana kama sio kitu, na sio rahisi kabisa kumkuta kijana wa Kitanzania ameoa msichana wa Kihindi, lakini ni rahisi kuona kwamba Muhindi kamoa Mtanzania. Naam bosi, nilimwitikia vile mzee Gandhi, na huko nilikuwa nainamisha uso wangu chini muda ule. Ni kweli anayosema Sari kuhusu wewe kuwa una mahusiano naye? Akaniuliza pale mzee huyu. Nikatulia kimya tu kwa sekunde kadhaa nikiwa natafakarisha kujibu. Nilikuwa natamani kukanusha, lakini nikamuwaza Sari ambaye huyu alikuwa amenitambulisha waziwazi kwamba nikimkana sitakuwa nimemtendea haki kabisa, hata kama itakuwa sio kweli. Si unaulizwa wewe kijana ama? Mama Sari akanikaribia vile. Niligeuka na kisha kuwatazama wote mle ndani nyuso zao, na kisha nikarudisha macho yangu kwa mzee Gadhiri. Ni kweli mzee, nilijibu tu vile nikiwa najitoa muhanga kwamba liwalo na liwe, lakini sio kumfanya Sari aonekane muongo, msichana mwenye maisha mazuri kwao, lakini alikuwa ni mstaarabu na mkarimu asiyokuwa na makuu pamoja na urembo wake wote, lakini hakuwa na majivuno wala dharau kwa mtu yoyote ule. Nikaona sasa uso wa mzee Gantiri unabadilika na kuwa mwekundu, na huku alikuwa anatetemeka tetemeka kwa hasira kweli kweli. Mzee huyo aliinua mkono wake na kunirushia kofi nzito ambalo hili likanifanya nifumbe macho ili kusudi nisilione kofi hilo litakapotua usoni mwangu, maana ilikuwa ni kofi la ghafla tu. Nilikosa nafasi hata kujiandaa kulipangua ama kulizuia. Nikiwa nimefumba macho nikisubiri tu kofi litue usoni mwangu, mara nikaona kimya kabisa halijatua usoni mwangu kama ambavyo nilikuwa nawaza mimi. Ikabidi sasa nifumbue macho kujua kulikoni limenikosa kofi hilo, maana hata sikupata nafasi ya kulikwepa. Na ndipo sasa niliposhuhudia mkono wa Sari ulikuwa ameukamata mkono wa babake mzee Gandhi ambao huu ulikuwa unataka kutua usoni mwangu. Hauna haja yote ya kumwadhibu huyo baba yangu kwa sababu sio kosa lake. Kosa ni la kwangu mimi, binti yako Sari. Niadhibu mimi badala yake. Sari alishusha mkono wa babake na kisha kujiweka yeye mbele yangu kama kinga hivi. Sari, mama yake alimshangaa kweli kweli binti yake. Samahani sana mama pamoja na baba, Sari alizungumza vile na kisha kunishika mkono. Tuliondoka ndani ya ofisi hiyo, wote walikuwa wanatuangalia tu. Nilimshangaa sana Sari kwa kitendo hicho ambacho alikuwa anakifanya. Hatukutoka tu ofisini, bali tulitoka mpaka dukani, mpaka nje kabisa. Tunakwenda wapi sasa Sari? Tunakwenda kwako Paulo. Kwangu? Ama hutaki niende kwako? Subiri kwanza Sari. Nilimsimamisha Sari kwanza, tukabaki tunatazamana tu. Samahani sana kwa nilichokifanya bila kukwambia Paulo. Msari, huoni kama nitawapa wakati mgumu sana wazazi wako? Sikuwa na namna yote ile Paulo. Sitaki kuolewa na Arjuni. Na sihitaji kuolewa na mtu yoyote ule, sihitaji. Aliniambia vile Sari, na huku alikuwa ananikumbatia na kuanza kulia. Basi basi nyamaza, nimekuelewa Sari, basi nyamaza. Mimi nataka kuolewa na mwanaume ambaye ninampenda. Sio nishinikizwe tu na wazazi wangu kwamba niolewe na mtu ambaye hata simpendi mimi. Nimeona aliyemtokea dada yangu mkubwa. Alifariki kwa sababu hiyo hiyo ya kuchaguliwa mume na wazazi. Sawa basi twende kwanza nyumbani alafu tutazungumza vizuri. Hapa wasije wakaja wazazi pamoja na ndugu zako wakatuona hapa. Nilimwambia vile na kisha tuliita pikipiki na kupanda. Tuliondoka moja kwa moja kwa pamoja mpaka nyumbani ambapo nilikuwa nimepanga mimi. Tulishuka na kisha kuingia mpaka mlangoni, na muda ule ule sasa akaja mama mwenye nyumba, nikajua tayari habari za kodi ya nyumba zilikuwa zinakuja. Ehe, naona sasa umerudi na mkwe wangu tena eh? Mama mwenye nyumba aliniambia vile na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Shikamoo mama, Sari alimsalimia vile. Marahaba, ujambo mkwe wangu? Si jambo. Ehe Paulo, kwa hivyo sasa vipi kuhusu ile pesa yangu ya kodi? Mama mwenye nyumba aliniuliza pale mbele ya Sari. Nikawa najisikia aibu kweli kweli kidogo kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Shingapi mama? Sari alimuuliza vile. Sari, acha tu mimi nitalipa.
Ni 50,000 tu mwanangu, ni ya miezi miwili tu. Mama mkwe alijibu vile na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe na huku alikuwa anamtazama Sari ambavyo alikuwa akifungua pochi yake na kutoa noti 5 nyekundu na kisha kumpatia mama huyo. Hii hapa pesa mama. Asante sana mwanangu. Yaani mkwe ndo wewe, yani nimepata kabisa. Mama mwenye nyumba alijibu vile. Alikuwa anachekacheka mwenyewe na kisha kumwagia sifa kedekede msichana huyo mara baada ya kupewa zile pesa. Mimi niliingia chumbani kwangu tu taratibu, na ndipo Sari naye sasa aliingia na kunikuta nilikuwa nimejinamia tu kitandani. Ni kitu gani nipike Paulo tule? Chochote tu. Hauna haja ya kupika, nitaenda kununua. Nilimjibu vile Sari, na huku nilikuwa nimejinamia chini. Nilikuwa na waza tu ajira yangu ambayo nilikuwa naitegemea, ambayo hii nilikuwa nimeikosa kwa ajili yake. Na wakati ule ule sasa tukasikia mlango alikuwa anagongwa kwa fujo kweli kweli. Wote tulibaki tukiwa tunatazamana tu. Nani? Sari akaniuliza vile. Sijajua atakuwa ni nani. Karibu, nilijibu vile na kisha kwenda kufungua mlango. Ndipo sasa nilikutana na wanaume takriban 6 wakiwa wamesimama mbele yangu. Wewe ndio Paulo, sio ndo manake? Mmoja wao ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ndiye kiongozi wao akaniuliza vile. Nyinyi ni akina nani? Mkamateni huyo. Jamaa aliwaamrisha vile wenzake na kisha wakanivamia pale pale. Nyinyi ni akina nani? Sari alikuwa anapiga mayowe mara baada ya kuona kwamba mimi nilikuwa nakamatwa na hawa jamaa. Nyinyi ni akina nani? Sari aliwauliza vile wanaume wale takriban 6 ambao walikuwa wananisukuma mimi nikaanguka chali pale pale, na kisha walimkamata Sari na kisha kumtupia kitandani, na mmoja alimshikilia ili kusudi asifurukute. Walibaki watano ambao hawa walikuwa wamenizunguka mimi kwenye chumba changu hicho kidogo. Mnataka nini? Niliwauliza vile vijana wale. Tumetuma tuje kukufunza adabu. Yule ambaye ndiye alikuwa anaonekana kwamba ndiye kiongozi alinijibu vile na kuwaonyesha wenzake ishara. Walikuwa wameshafunga mlango wangu kwa ndani na kisha walianza kunipiga ngumi kila eneo la mwili wangu na makonde, nikiwa na furukuta furukuta kutaka kujitetea. Wawili wakanikamata mikono na kisha kunibana nisifurukuta zaidi. Wakati ule Sari yeye alikuwa anapiga makelele tu kitandani, ambayo haya yalikuwa yanasababisha wapangaji na mama mwenye nyumba wasoge mlangoni kwangu kujaribu kutoa msaada, lakini bado haikuwezekana kabisa, maana njia ilikuwa ni moja tu, kuvunja mlango ule. Jamaa wale sasa walipoona watu walikuwa wameshasogea sogea, wakaambizana waondoke, wakaanza kuwatisha watu nje kwamba walikuwa na silaha nzito nzito. Watu waliogopa. Jamaa walifunga mlango na kisha kutoka, na kumbe walikuja na bajaji yao wakaingia na kuondoka kwa kasi, wakiwaacha watu midomo wazi tu. Vipi, uko sawa Paulo? Sari akaniuliza vile, na huku alikuwa anajaribu kuniinua pale chini. Nako sawa tu. Nilijibu vile, na huko nilikuwa najaribu kuinuka, lakini kila ambapo nilikuwa napagusa palikuwa panauma kweli kweli kutokana na ngumi za wanaume wale watano, hasa kwenye maeneo ya mabega, kifuani pamoja na tumboni kidogo, hali iliyosababisha nitokwe na damu puani. Kulikoni tena jamani? Mama mwenye nyumba naye akauliza vile. Walikuwa wanasaidia na kuniinua na kisha kunikalisha kitandani na kunilaza. Asanteni sana jamani, nitamshughulikia tu. Asanteni, samahani sana kwa kilichotokea. Sari aliwaambia vile wapangaji wenzetu pamoja na majirani na mama mwenye nyumba walitoka wote, na huku alikuwa anaendelea tu kuhadithiana, kila mmoja akisema la kwake. Sari aliufunga mlango wangu kwa ndani na kurudi kitandani kule ambako nilikuwa nimelala mimi. Vipi hawajakuumiza? Nilimuuliza vile Sari. Hapana Paulo, mimi niko sawa kabisa. Ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi? Huenda atakuwa ni mchumba wako Arjun. Arjun sasa atakuwa amepajuaje hapa ambako nakaa? Na Yesu atakuwa ametufuatilia sana kwa nyuma wakati tunakuja. Nilimjibu vile Sari ambaye huyu alitikisa kichwa tu. Twende hospitali. Hapana, hapana, haina haja ya kwenda hospitali. Nilimkatalia kabisa Sari ambaye huyu alinisisitiza kwenda hospitali, lakini bado nikamgomea tu. Alienda kununua mabarafu na kuanza kunikanda kanda, hasa maeneo ya usoni ambapo nilikuwa nimevimba vimba muda ule. Siku yetu iliisha hivyo nikiwa na maumivu kutokana na kipigo ambacho nilikuwa nimepokea kutoka kwa wajamaa. Walikuwa ni sita, walikuwa wametumwa na Arjun, ingawa sikuwa na uhakika katika hilo, lakini kutokana na mazingira ya kinachoendelea kwa 90% niliamini moja kwa moja lazima atakuwa ni Arjun tu, mchumba wa Sari, ambaye huyo aliweza kunitwanga ngumi aliponikuta nimekumbatiwa na Sari pale dukani kazini. Kwa hivyo lazima asingeweza kunitumia watu kuja kunipiga ili kusudi kunitisha niachane kabisa na Sari.
Alikuwa anahisi mimi ndio kizuizi kikubwa cha Sari kutomkubali kuolewa naye. Usiku uliingia. Sari akiwa anahangaika kweli kweli kupika chakula, wali na nyama ya kuku. Wapangaji wenyeji ndio waliokuwa wanamsaidia kumnunulia mahitaji kwa kutumia watoto wao. Akaivisha chakula vizuri. Nilikuwa namhurumia kweli kweli msichana huyo vile ambavyo alikuwa anahangaika hangaika na jiko la mkaa kupika nje kwenye korido ya vyumba vya wapangaji mpaka alipomaliza na kuandaa chakula kile. Karibu chakula Paulo. Asante. Nilimjibu vile na kisha kukaa kitako na huku tulikuwa tunatazamana tu. Akaninawisha mikono yangu na kisha nikaanza kula na huku alikuwa ananitazama tu. Nikulishe? Hapana Sari, mbona nawe hauli sasa? Mimi nitakula mpaka wewe nikuone unakula. Nilimjibu vile msichana huyo na kisha alitabasamu tu na kuanza kula. Mapishi yangu yavumilia tu jamani. Kwa nini unasema hivyo Sari? Hata sijui kupika vizuri. Mbona chakula kizuri tu na kumbe mnakulaga wali na nyinyi? Ndio, lakini sio kama huwa kwenu. Wali wetu ni tofauti kidogo, ni pamoja na biriani. Mimi sijawahi kabisa kula biriani, nasikiaga tu kila siku kwamba kuna biriani. Basi nitakupikia kesho biriani la Kihindi. Alinijibu vile Sari na kisha tulikuwa tunaendelea kula na huku tulikuwa tunazungumza. Tulipomaliza kula aliniandalia maji ya kuoga na kisha kunishika akanitaka kunisindikiza bafuni, lakini nikamzuia maana nilikuwa nina nguvu zangu mwenyewe kwamba sijisumbue mtoto wa watu. Nilienda kuoga na kisha akaoga na yeye pia. Mimi nikatangulia kupanda kitandani. Niligeukia ukutani kusudi nisimuone wakati anabadilisha nguo zake. Alivaa zile zile tu kwa sababu hakuwa na nguo nyingine. Alipanda kitandani na kulala. Safari hii tuligeukiana tukatazamana tu, na kisha kila mmoja alipitwa na usingizi kwa wakati wake. Yeye alitangulia kulala na mimi nikafuata kulala baadaye. Nilijiona nipo kwenye bustani nzuri ya maua nikiwa nimevaa nguo za Kihindi kama kina Shah Rukh Khan, na huku nilikuwa naimba nyimbo za Kihindi na Sari alikuwa mbele yangu anacheza na kufurahia. Tulikuwa tunaimba wote na tulikuwa kwenye furaha kubwa kweli kweli. Lakini mara ghafla ukasikika mlio wa risasi aliyompata Sari kifuani. Alianguka mbele yangu nikiwa nashuhudia. Kutazama pembeni, aliyempiga risasi alikuwa ni baba yake mzazi Mzee Gadri, na huku nyuma yake kulikuwa na Arjun mchumba wa Sari pamoja na Rauri kaka wa Sari na vijana wengine ambao hawa sikuwa nawajua kabisa. Sari! Nilipiga makelele vile mara baada ya kuona kwamba Sari alikuwa ameanguka chini. Kushtuka, kumbe bwana ilikuwa ni ndoto. Nilimkuta Sari alikuwa amelala na kichwa chake alikuwa amelaza kifuani mwangu. Na sasa alifumbua macho yake kwa sababu nilimtingisha tingisha nilipokuwa nimeamka kutoka kwenye ile ndoto ambayo nakiri kabisa kwamba haikuwa ni ndoto nzuri. Paulo, vipi, kuna tatizo? Akaniuliza vile na mimi nikawa namtazama tu usoni. Hapana, ni ndoto mbaya tu nimeiota. Ndoto gani yote na Paulo? Akaniuliza vile. Nikataka nimsimulie lakini nikasita nisije nikamjengea hofu bure akapata pressure mtoto wa watu. Nimeota tu kwamba napigana na watu sasa siwaelewi ni akina nani. Nikamdanganya vile. Pole. Asante. Nilimjibu vile na tukabaki tunatazamana tu kwa sekunde kadhaa. Akashtuka alipotambua kwamba yupo kifuani mwangu, akataka kujitoa lakini nikamzuia. Nilimtazama tu na kisha nikambusu kwenye paji la uso wake na kuyafumba macho yake kwa mkono wangu. Nilimwambia kwa lugha ya ishara kwamba si hofu, yupo kwenye mikono salama kabisa, aendelee kulala tu. Msichana huyu wa Kihindi alitabasamu na kujikunja zaidi. Aliendelea kulala kifuani mwangu vile vile, na huku mimi usingizi ulikuwa haupo kabisa. Nilikuwa nafikiria tu ile ndoto ambayo nilikuwa naota. Nilikuwa nawaza kwamba isije ikaja kutokea kweli kabisa siku moja ya kwa matatizo. Nilishusha pumzi ndefu na kuanza kutafuta usingizi ambao kuupata tena ilikuwa ni kazi kweli kweli, maana ndio kwanza ilikuwa ni saa 7 za usiku muda ule. Niliangalia fursa hii ya kulala na msichana huyu wa Kihindi tena mrembo kweli kweli. Mwili ulikuwa unanisisimka na damu ilikuwa inachemka sana. Viungo vyangu vya mwili vilikuwa tayari kwa lolote litakalofuata. Lakini akilini mwangu niliona kwamba sio vyema kuutumia upendo wa msichana huyu kuutumia mwili wake vile ambavyo nataka, na mwisho wa siku nisiwe naye, niache jeraha kwenye moyo wake. Maana sikuwa na uhakika kabisa na safari hii iliyokuwa imejaa misukosuko na akatia aibu kwenye familia yake. Na kingine nilikuwa namfikiria mchumba wangu Rachel ambaye huyu alikuwa ameninunia bado kwamba nitamsaliti vipi wakati tayari nilikuwa nimemkosea. Yote nilikuwa natafakari kwa pamoja, ingawa nilishaanza kumpenda penda Sari, lakini sasa hata asili zetu zilikuwa hazifanani.
Nikawaza bora kesho nikaona na Rachel nimueleze kilichotokea ili kusudi asinifikirie vibaya. Kulikucha mapema kabisa asubuhi, nikafumbua macho yangu na kumkuta Sari alikuwa yupo kitandani wala ndani. Nikainuka na kisha kukurupuka kitandani. Nilikuwa na wasiwasi kweli kweli, maana ndani kulikuwa kimya kabisa. Kutazama saa yangu kwenye simu ilikuwa ni saa 1 za asubuhi. Sari, nilimuita vile, na muda ule ule sasa nikaona mlango alikuwa anafunguliwa. Nilimshuhudia Sari alikuwa amebeba vyombo mikononi ambavyo alikuwa ametoka kuviosha nje. Nilishusha pumzi ndefu na kujipiga kichwani kutokana na wasiwasi ambao nilikuwa nimejawa kijinga tu. Umeamkaje Paulo? Akanisalimia vile Sari. Mimi niko salama tu, za kwako? Nzuri tu. Yaani ndio umeamua kujisumbua kweli na asubuhi asubuhi yote hii Sari? Kujisumbua vipi wakati vyombo vilikuwa tayari na chai tayari? Oga upige mswaki basi nikuandalie. Aliniambia vile msichana huyu, nikamtazama tu na kushindwa kummaliza, maana nilikuwa namshangaa sana maisha ambayo alikuwa anaishi kwao yeye. Kila kitu ambacho alikuwa anahitaji alikuwa anapewa. Pesa zilikuwa nyingi tu, magari walikuwa anabadilisha kila siku, lakini matendo yake ambayo alikuwa anafanya hapa kwangu mimi mlala hoi, nilikuwa sijatarajia kabisa kama yatakuwa ni haya. Nilioga na kisha kubadilisha nguo, na huku yeye alikuwa ananipisha kwa kutoka nje mpaka nilipomaliza. Nikanywa chai ambayo alikuwa ameniandalia na kisha nikaanza kuvaa viatu vyangu taratibu. Unaenda wapi sasa Paulo? Naenda mjini tu mara moja. Basi twende wote. Unaenda kufanyaje? Naenda kutafuta kazi, kuna ishu moja hivi rafiki yangu aliniahidi. Mbona sasa mapema kama hivi, usingepumzika tu mpaka kesho? Tutakula tu kwa sababu mimi nina akiba kidogo. Najua kama tutakula, lakini lazima kama mwanaume nitazame mbele na sio sasa hivi. Wewe baki tu, lakini kwa makini sawa? Nilimwambia vile Sari, na huko nilikuwa namshika kidevu chake. Sawa basi, safari njema. Na pia ubaki salama. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nambusu kwenye paji lake la uso. Alitabasamu, nikataka kuinuka kuondoka, lakini akanikamata mkono wangu na kisha akanisogelea taratibu. Nikawa na wasiwasi na kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, labda kunikumbatia ama kunibusu kinywani, lakini kumbe alikuwa na shida na shati langu tu. Akaniweka vizuri kola ya shati langu na kisha nikashusha pumzi ndefu ya wasiwasi. Nilikuwa na tabasamu na akatabasamu, nikatoka na kumwacha pale nyumbani. Safari yangu wala haikuwa ni mjini kama ambavyo nilikuwa nimemwahidi Sara kwamba naenda kutafuta mishemishe, ingawa nalo lilikuwa ni lengo langu, lakini haikuwa ni siku ya leo. Safari yangu ya leo ilikuwa ni kwenda kumwona Rachel mpenzi wangu na kumweleza ukweli wa kila kitu ambacho kimetokea, na ikibidi nimuombe msamaha tu yaisha kama hatokubaliana na ukweli wangu. Nilipofika kwao kabisa kwa wazazi wake, nilimkuta tu mdogo wake ambaye huyu aliniambia kwamba dada yake Rachel alikuwa ametoka muda si mrefu ameenda kwa rafiki yake ambaye huyu nilikuwa namjua vizuri kabisa kwa jina la Rose, ambaye kwake pia nilikuwa napajua, ananiitaga shemeji. Ikabidi sasa nifunge safari mpaka kwenye nyumba, kwenye chumba ambacho alikuwa amepanga Rose. Nilipofika nyumba hiyo, kabla sijaingia ndani, kwa sababu nilikuwa nimetokea kwa upande wa nyuma, nilipita kwenye dirisha la chumba cha dada huyo rafiki mkubwa wa Rachel na kusikia kicheko kikali cha Rachel mwenyewe chumbani. Nikalazimika sasa kusimama kwanza dirishani pembeni kusikiliza maongezi yale. Kwa shosti, unataka kuniambia kwamba umepata buzi lenye mihela yake ama sio? Rose alimuuliza vile Rachel. Shoga yangu ni mtu mzima, lakini ana mihela yake, ana gari, ana nyumba tatu, na akisema kwamba nyumba yake moja atanipatia mimi nikae, ama atanijengea ya kwangu kabisa ili kusudi niwe naishi. Upo hapo shosti? Rachel alikuwa anajibu vile. Nipo nyonyo, lakini sio mume wa mtu kweli huyo, ama ameachana na mke wake? Rachel, usije ingia kwenye matatizo anakuambia eh? Yaani mimi nasema kwamba awe mume wa mtu awe mume wa jini ama wao wameachana na mke wake, mimi sitojali kabisa. Mimi ili mradi nakula vizuri, napata kila kitu ambacho nahitaji. Na mwezi ujao wanasema kwamba ataniagizia gari. Alafu jua kwamba niko naye mwezi wa 3 sasa hivi. Yaani inamaanisha kwamba wakati bado uko na Paulo ndo kubwa, huku ulikuwa na huyo baba ndo kidumu cha maji. Shoga, maisha kujiongeza wewe. Paulo nimemlia tu viola vyake vya madafu basi. Alafu Paulo ndio muoaji kabisa. Lakini huko kwingine mimi nachuna tu ninavyotaka na kuliwa naliwa kama kawaida. Akija siku tunaenda huko kwenye mahoteli kulala, Paulo nampigaga Kiswahili tu kwamba nipo kwenye mkesha kanisani. Basi akisikia tu habari za mkesha kanisani mpaka hela ananitumiaga. Na kumbe mwenzake ananiongezeaga tu, nachukua bajaji nikitoka hotelini kwa huyo mzee. Nilimsikia Rachel mpenzi wangu akiwa anazungumza maneno hayo ambayo yalinichoma kweli kweli moyo na kunifanya miguu yangu ishiwe nguvu kabisa.
Nilijikuta nakaa chini kwenye mchanga pale pale bila kutaka, mara baada ya kusikia maneno hayo ya Rachel ambayo yalikuwa na uchoma kweli kweli moyo wangu, wakati akiwa anamwambia rafiki yake Rosie. Hakuna siku ambayo nilikuwa na pesa na msichana huyo mpenzi na mke wangu mtarajiwa nikamnyima kile ambacho alikuwa anahitaji, na wakati mwingine nilikuwa nashinda njaa kwa ajili yake mimi, lakini kumbe sikuwa peke yangu kama ambavyo mimi nilikuwa nadhani na kama ambavyo alikuwa ananiambia yeye wakati wote kwa maneno yake matamu, na kumbe kulikuwa na wanaume wengine alikuwa anawapatia haki yangu, na sidhani kama atakuwa ni huyo baba tu ambaye yeye alikuwa anamsemea, ambaye wadada wa mjini wanapenda kuita sponsor. Inawezekana kabisa kuna wengine zaidi ya huyo, vijana kama mimi, maana alivyokuwa anaendelea kuzungumza niligundua hilo. Nikawaza niingie ili kusudi nimuone ama nisiingie, lakini nikaona kwamba nikiingia naweza nikashikwa na hasira nikajikuta niko nafanya maamuzi ambayo sio mazuri, na yakapata sababu akiunganisha na tukio la juzi lililotokea. Nikaonekana kwamba mimi ndio mkorofi sasa. Taratibu niligeuka safari ya kurudi zangu nyumbani, lakini uso wangu ulikuwa natazama chini muda wote. Kiukweli nilikuwa nampenda sana huyu Rachel, na ni zaidi ya kumpenda dada huyu, na tena tulikuwa tumekutana kanisani, mahali ambapo nilikuwa naamini kwamba ni salama kabisa kukutana na mwanamke wa kuoa, lakini kumbe nilikuwa najidanganya tu. Njia nzima nilikuwa natembea kama sijielewi kabisa. Mwili ulikuwa barabarani unatembea, lakini akili yangu ilikuwa mbali kabisa na waza. Nilikoswa na bodaboda na baiskeli njiani. Nilikuwa natukanwa na madereva walionikosa kosa. Nikawaomba radhi tu, maana hawakujua kabisa kile ambacho nilikuwa nakipitia kwa muda ule. Hata nilipofika nyumbani sikuelewa kabisa. Nilimkuta Sari alikuwa nje tu anazungumza na majirani, na huko alikuwa anabandika maharage ya kula mchana, maana muda huu ilikuwa ni kama saa 4 za asubuhi. Nilipita mpaka chumbani bila kuzungumza chochote. Nilifika na kisha kukaa kitandani na kujitupa kama mzigo. Nikajilaza chali, na muda ule ule sasa Sari aliingia. Paulo. Naam, nilimwitikia vile kinyonge kwa sauti ya chini kweli kweli. Kuna usalama kweli? Ya. Unadanganya Paulo. Kuna pesa yangu ambayo nilikuwa nategemea nitapewa leo, kuna mtu nilikuwa namdai, lakini ameondoka kabisa na amehama pale ambapo alikuwa anaishi, na amebadilisha kabisa hata nambari yake ya simu haipatikani tena. Ilibidi tu sasa nidanganye kwa sababu sikutaka kumwambia Sari kweli. Sasa ni hilo tu Paulo jamani. Samehe tu, utafanyaje sasa? Pesa nyingine nyingi tu zitakuja sawa, aliniambia vile Sari, na huku alikuwa tayari amekaa kitandani pembeni yangu. Sawa, nilimwitikia vile na huku nilikuwa namtazama. Tabasamu basi nawe Paulo. Sari aliniambia vile na huku alikuwa ananifinya finya miguuni. Nilicheka na kurusha mguu wangu. Acha mambo yako bwana Sari. Wewe ukiniona hata upendezi kabisa. Pia unatisha, hujajiona tu, aliniambia vile Sari akianza kunitekenya kwa jambavu. Nikashindwa kabisa kujizuia, nikaangua kicheko cha sauti pale pale. Sari niache bwana. Sikuachi kabisa leo, akaniambia vile. Alikuwa anazidi kunitekenya na mimi sikukubali kabisa. Nikamshika na kisha kuanza kumtekenya na yeye. Tukawa sasa tunatekenyana kama watoto. Kama mtu angeingia chumbani pale muda ule, basi angeshangaa kweli kweli kutuona tukiwa katika pozi kama hilo. Sari alikuwa anazidisha kunichokoza chokoza. Nikajikuta nilikuwa namshika na kumweka chini akilala chali, na mimi nikamlalia juu yake. Vifua vyetu vikiwa vimegusana, nyuso zetu zilikuwa zinatazamana, pua zetu zilikuwa zinagusana karibu kabisa. Nilianza kuhisi mwili wangu kama ulikuwa umepigwa na shoti ya umeme, na mapigo ya moyo wangu yakaanza kukimbia kwa kasi kweli kweli isiyokuwa ya kawaida, na sio kwangu tu, hata kwa Sari pia niliweza kuhisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yanabadilika pia kupitia mishipa yake ya shingoni ambayo hii ilikuwa inadunda kwa kasi kweli kweli, na midomo ya lipsi zake zilikuwa zinacheza cheza kama alikuwa anatetemeka tetemeka, na kope za macho yake zilikuwa zinafumba fumba hivi haraka haraka. Ulipita ukimya wa takriban sekunde 15. Nilikuwa natamani kuibusu midomo yake midogo na laini, naye alikuwa amefumba macho yake muda ule. Na samahani, nilimwambia vile. Usijali, aliitikia vile Sari kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kama vile mtu alikuwa ametua mzigo mzito hivi. Nikatoka juu yake na kukaa karibu, na huku nilikuwa najikuna kichwani. Hivi hilo gauni ama sketi? Nilimuuliza vile. Gauni ile, kuna mtepe nguo mmoja hivi amepita hapa nikanunua kusudi inifai baadaye. Utanipeleka basi sokoni nikanunue vigauni vya kuvaa siku mbili tatu. Akaniambia vile Sari, na huku alikuwa anatoka pale kitandani. Sawa basi, saa 10 hivi kuna Kabla hata sijamaliza sentence yangu tukasikia mlango ulikuwa unagongwa, lakini ilikuwa unagongwa kwa utaratibu tu. Mgeni nini? Karibu, Sari alizungumza vile na alikuwa anafungua mlango na mimi nikajilaza kitandani chali. Sari, nikasikia sauti ya mwanaume ikiwa inazungumza.